Karibu mpenzi mtazamaji wa D.I.S TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Talent is my Job. Leo hapa tuko na mkali wetu.
Ndani ya D.I.S.
Leo kwenye kipindi chetu Talent is my Job tutakuja kumkaribisha mwigizaji wa comedy toka mjini Uvira, atakuja kutueleza mengi zaidi. Hujambo brother?
Jambo sana mtangazaji.
Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa majina Kamidi ni Kambambili maziwa Safi Berge Perdio Kongo mjini hamuna shamba, shamba ni watu, akili njo jembe merde merde ba société climatiseur kasarau mangaro mbocho nose mena weka viligile.
Sasa mbona majina mengi na kwa nini umependelea kuwa na majina mengi kama hayo?
Mbo kila mtu anazaliwa siku yake. Kama nilizaliwa dimanche, ulizaliwa lundi, tuko na majina tofauti. Jina ya lundi ilikuwa yangu mardi, mercredi, jeudi, vendredi mpaka kufika ku dimanche. Kufika ku dimanche nishakuwa deja na jina saba na bado zingine zilibakia nyuma. Mtu chumvi mudunia, mtu yepeke mudunia, l'homme seul dans le monde. Ingaliki jina ya kwangu.
Tikisa, shuhudia vipaji mbalimbali vya nyumbani. Kweli tunatikisa.
Ndani ya D.I.S.
Sasa hapo zamani tumekuzoea kwenye masuala ya Garatoza, umezimika na vipindi hivyo haupo tena, ni kwa nini?
Nani alikwambia kama nilizimika? Mbo mie mpaka pale nakwambia Garatweza ndio baba mwenye alinifunza. Nilikuwa mugaratweza depuis 2008 mpaka 2014 15 hivi. Sasa niliendaka mpe sa sorti kidogo, nilikuwa hapa Uvira, nikaenda sorti Kiliba, nikafanya kwa semaine za kutosha. Njo pose yangu ilikamatikaka mugaratweza. Na sasa niko mugaratweza na niko fasi tena nyingine.
Ila kuachana na hayo, kuna tetesi ambazo tunasikia sana siku hizi kuwa upo kwenye kampuni ya DTG Company. Ni ukweli au vipi?
Pale yasema bongo. Mbo mie Kambambili mimi siwezi sema bongo. Niko deja kudi sema vile ile nilisema. Niko deja kule kwa ile nilisema
DTG Company.
DTG Company voila. Nani historiko ya dunia wala ya kare kama mwingine ndio uliza mzee. Mekuko benye nana za waka. Sasa mimi kwa sababu DTG na nipoteaka mkichwa, mimi naita GGT.
Mpaka sasa umeshafanya kazi ngapi?
Mie mkazi zinishafanya ziko mingi. Ziko mingi vraiment juu nilichimba kama wese, nilikuwa dareye, nilikuwa maso, nishakapiga dade, nilikuwa boy chauffeur, nilikuwa musicien, nilikuwa charretier, chikudere, zile zote ni kazi nishakafanya.
Ni kazi ipi ambayo kati ya hizo kazi zote ambazo umeshafanya ilikuwa ngumu kwako?
Mbo kazi ukijituma haikuwa ngumu. Ukijituma haikuwa ngumu. Kazi tu yenye ilikuwa ngumu ni wilaya Rondo, na njoo walifungiaka.
Tikisa, shuhudia vipaji mbalimbali vya nyumbani. Kweli tunatikisa.
Ndani ya D.I.S.
Tungetaka tujue ni changamoto zipi ambazo umeshapitia kwenye kazi yako.
Ziko za mingi nilikuta nabo, be tuliparticipe, tulichangia biko batoka nkebe tulikuwa naye pale ku RTNK. Nikaenda ku RTNC nako nilipase ku emission ya mtu ni mtu, tulikuwa na Mama Nyasa, tulikuwa na wengi wenye tulikuwa kwa mtu ni mtu. Vema nashukuru Mungu juu nishafanya vya mingi.
Sasa kutokana na hizo zote kazi zako, ni faida zipi ambazo umeshazipata?
Mbo faida mtu mwenyewe kuna lima achokaki. Na kama ulishapanda uamini kama tutafanya nini utavuna. Pour le moment faida ziko zinaonekana pasi ke shabiki bakingariki wananiweka kwa mikono. Na gisi nikingariki naona shabiki ingariki na nipatia force vraiment, na mshukuru Mungu juu faida ziko zinajionyesha polepole na polepole.
Kuna wale ambao wanapendelea nao kesho au kesho yake wawe kama wewe, ila wanavunjika moyo. Ni kipi ambacho unaweza kuwashauri?
Mbo ile kuvunjika moyo maana yake hawapendi kukua saa vile mimi. Juu angilipenda kukua saa vile mimi nilivumiliaka. Nilitumika na Garatweza na mpaka isi Garatweza alienda tulikuwa naye. Na nilikuwa najipatiaka moyo kesho ndavunaka. Malgré niko navuna na siachoka kuvuna. Nikingariki toujours ndavuna.
Ni miaka mingapi hivi unafanya kazi yako?
Mbo na wote sikuwa na calculatrice juu depuis 2008 mpaka leo kama tezi kuwa Zenye utakuta pale katikati ndio zenye nilishaka juu calculatrice ya sheba zehe iko kidogo.
Neno basi la mwisho na uchangamshe mashabiki wako ili waelewe ni kipi ambacho unakifanya.
Mbo kubale bashabiki wenye wakingariki na tumaini kama Kambambili Maziwa Safi Were Perdio Kongo, kubenye biko nani Uganda na Kivale, kubenye biko Mbarara, wenye biko Burundi, Bujumbura, bote muye kama Kambambili kingariki online. Mimi najua mulikuwa muko munachunga kitu kipya. Kuko nyimbo zinilibatilia ilikuwa Masioko dernièrement, kuko ingine yenye iko inakuya asirei mudumu muichunge convert. Lakini msiwaze wenye mtu anaimbaka nje wenye anafanyaka. Mtu anafanya anaimbaka wenye wengine biko banafanya.
Unaweza kutupatia kapela kidogo ya wimbo ambao umeshaufanya?
Aziko za mingi. Hata demu mwenye uso kama ya demo utamona kwa mzuri tena kiboko juu ya vodo masioko ile iko moyo. Nikupatie na ingine.
Yeah.
Ingine wanaimba unaona hizi bangi kichwani mwangu nina misi kuziona kwangu hizi bangi zangu, nitaficha wapi uso yangu kwa serikali, kuwa ni rafiki yangu ni bangi zangu. Mimi naweka virigile nyimbo kingariki munjia iko inakuja.
Okay, poa poa, vizuri sana. Ila ndugu mtazamaji, hatuna tena la ziada hapa, ni mwisho wa kipindi chako Talent is my job. Ni mtangazaji wako Abdul Juma, bila kusahau on camera niko na Jika F, mfalme wa kila kitu. Okay, bye bye, ciao.